Binti, nilipata habari zako kuwa umeshaondoka kwenye kijiji hichi, lakini bado upo.
Ila watu wa kijiji hichi. Kwani wewe kipindi mimi naondoka kuna jambo lolote baya ambalo mimi nilikufanyia mpaka wewe haunihitaji kwenye kijiji chako?
Tatizo hakuna, wala jambo baya hujalifanya, lakini sasa nakuhurumia sana. Kijiji hichi nakijua mwenyewe, isije ukapoteza uhai wako. Na mimi naye kwambia ndio mwenyekiti wa kijiji hichi. Sasa basi, rudi kwenye jamii yako. Hii sio jamii yako.
Na mimi naomba unisikilize kwa makini. Mimi siwezi kuondoka kwenye kijiji hichi kwa sababu mimi hakuna jambo lolote baya ambalo nimewafanyia nyie. Na mimi sio mnyama, mimi ni binadamu kama ulivyokuwa wewe. Mimi siwezi kuondoka kwenye kijiji hichi mpaka niweze kukamilisha mpango ulionileta hapa. Nadhani umenielewa.
Wewe. Ha. Aya Mungu mengi. Huyu alikuja na loni hapa. Anasema hajui Kiswahili. Leo Kiswahili akijulia wapi? Na anasema na mpango na kijiji changu. Huo mpango gani huo? Huyu kitamkuta cha moto. Yatamkuta mambo makubwa. Hajui vizuri.
Penye sauti za upepo na miti, kuna hadithi ya msichana mmoja.
Wewe unataka kumfanyaje? Wewe, mtoto huyu, mtoto wa mjumbe huyu. Kibaka. Ndio kumfanyia mtoto wa mjumbe, ndio kumfanyia kitu kibaya. Mtoto, mbona huyu? Mtoto wa mjumbe huyu. Wewe, ndio kunifanyaje? Ndio kunifanyaje? Aenda kwa mjumbe baba yake huyu mtoto, huyu babake mjumbe. Mwenyekiti, balozi. Wewe ukinipa mtoto mwingine hapa.
Akapoteza akili yake yote, nazungumza na kivuli kisichoonekana. Aliwaita giza ndani ya
Ana unibaka. Jamani, msaada.
Baba ameanguka
Jamani, msaada.
Laana hii imetoka wapi? Imetoka wapi? Imetoka wapi? Kwa nini familia imeanguka?
Afadhali nimefika. Hii safari kwa ndefu. Eti ila kuna vitu vinachekesha. Ina maana sasa yule mdada kaona kama ameniweza sasa kuja pale nyumbani. Oh, mimi nimeona nije niishi na wewe hapa hapa nyumbani kwako, tulale wote hapa hapa tuamke. Wewe uishi na mimi? Yeye alikuwa ananichukuliaje? Maana huwezi ukaniambia tu mimi nataka niishi hapa hapa. Mimi nataka kunihifadhi. Mimi nikuhifadhi, mimi nakujua. Nakuhifadhije? Mimi mwenyewe pale nimehifadhiwa. Alafu basi hata ingekuwa hata mtu mwenyewe labda ni mtu mzuri. Wewe mtu mwenyewe mshirikina, nikuhifadhi pale. Alafu inakuwaje? Alafu mademu zangu mimi nawapeleka wapi? Sasa kajua amenikomoa, chiki nimekuja hapa bonge la jumba. Mjomba wangu ameacha bonge la jumba lipo huku. Alafu linakaa lenyewe. Mimi nakuja hapa naishi.
Amenipandia na matembele na nini pale na viazi. Yaani vitu kibao. Kwa hiyo mimi nitaishi hapa, ni zangu ni kuishi hapa. Mademu zangu watakuwa wanakuja hapa kunisalimia. Niingize sasa vitu vyangu ndani. Niingie ndani.
Ujambo? Kwa nini ninavyokusalimia unisikia au unidharau?
Sema kilichokuleta kwangu, salamu sio muhimu.
Mimi nimekuja kumuona baba, nimemkuta.
Baba? Kwa hiyo umeona kukaa na mama yako haitoshi, bado uje hapo kwa babangu, si ndio? Si ushajichagulia maisha ya kuishi na mama yako wewe? Hebu acha kumfuatafuata baba yangu. Tuache na sisi tuwe na maisha yetu jamani.
Nino, hivi unachokiongea unakisikia kweli? Unaona nipangiaje mimi muda wa kuja hapa? Na ingelikuwa hii nyumba ni ya baba yangu na wewe ni mdogo wangu, kwa nini unanipangia mimi nisije hapa au nije? Alafu kumbuka mimi ni dada yako, unapaswa kuniheshimu, sio kunitolea maneno machafu kama hivyo.
Heshima gani unayoitaka wewe? Mngekuwa mna heshima mngekuwa mnafanya malaya huko nyumbani kwenu. Alafu usichokijua, mimi na nyinyi hatuendani na hatuwezi kuishi pamoja kwa sababu nyinyi ni wamalaya.
Nino, naomba uchunge mdomo wako. Mamangu sio malaya, sawa wewe? Alafu Nino, kwa nini unanichukia mimi kwa chuki ambazo wametengeneza wazazi? Nino, mimi ni ndugu yako na mimi na wewe ndio inabidi tushirikiane ili turudishe familia yetu kama zamani. Lakini nakushangaa wewe Nino, mdogo wangu, ndio kwanza unazidisha chuki na unamdharau mama yetu. Hivi hujui kumdharau mama yako unaweza ukapata lazi?
Lazi? Ushaikuona wapi malaya akatoa lazi? Mimi lazi ya mama yako haiwezi kunikuta. Labda ikukute wewe mwanae mnaokaa kufundishana mambo ya ovyo, lakini sio mimi.
Nino, wapasi kuwa hivyo mdogo wangu. Sisi ni familia yako. Mbona umebadilika kiasi hiko mdogo wangu? Wewe sio Nino wa zamani. Kumbuka kama mimi ni dada yako. Nino, mimi nakuomba ukae na baba na uongee naye ili familia yetu irudi kama zamani. Mimi bado nawapenda mdogo wangu.
Yaani wewe pambana tu, ila haitowezekana. Mimi siwezi kuishi na malaya tena, naomba uondoke.
Sawa, mimi naondoka, lakini naomba ukae ukijua sitachoka kupambana. Ni lazima nipambane na familia yangu iungane tena.
Nenda bwana.
Wewe
Vipi mume wangu, umepata na nini?
Emi, umefuata nini nyumbani kwangu?
Ni nani amekupa ruhusa ya kuja nyumbani kwangu na kutoa vyombo na kuanza kuosha?
Mimi ni mkeo na tunaishi wote hapa kwa muda. Kipi usichokielewa?
Mimi mume wako. Emi, mimi mume wako. Nisikilize wewe shetani wewe. Nikifumba na kufumbua, sitaki nikuone nyumbani kwangu. Sijui umenielewa? Fanya uondoke.
Namwamuru huyu apoteze kumbukumbu zake.
Mke wangu, mbona unanishangaa?
Hamna mume wangu. Naona umetoka shamba kabla una njaa.
Sasa ndio unishangae? Badala ya kunipokea na unikaribishe ndani unaanza kunishangaa kweli?
Twende ndani ukanywe chai.
Nimechoka. Twende nikanywe basi hiyo chai.
Binti, nini kimekupata? Mbona unalia? Niambie nini shida? Au wazazi wamekufukuza nyumbani? Binti, unajua unavyozidi kukaa kimya, nashindwa jinsi ya kuanza kukusaidia. Niambie nini kimekupata?
We kaka, kwani ungepita na kuendelea na mambo yako ungepungukiwa nini? Naomba unisikilize kwa makini. Siku nyingine pata mambo yako, sio kuchunguza mambo ambayo huyajui.
Sasa umekuja kufanya nini tena huku?
Kwa hiyo unadhani ni rahisi? Eh? Unadhani ni rahisi kunikimbia mimi?
Sasa mimi nakukimbia wakati nimekuja kwa mjomba wangu.
Naomba unisikilize kwa makini. Sihitaji tena unikimbie, wala sihitaji uhame sehemu nyingine yoyote. Maana hata hivyo hii nyumba nimeipenda, sio kama hivi.
Sasa wewe unasema umepapenda kwani kwenu hapa? Hapa si kwa mjomba wangu unapapenda nini? Utakuja kwa mjomba wangu sema umepapenda kitu gani?
Mimi ndo nishasema. Sitaki tena ukiuke kauli yangu. Alafu mbona mimi sio mtu mbaya kwako?
Mimi sio mtu mbaya, mimi ni mtu mzuri sana kwako. Siwezi kukufanyia kitu chochote kibaya. Sijui umenielewa?
Sasa wewe mtu wewe unanifuatilia fuatilia. Wewe unasema mimi sitaki bwana.
Cheki hilo lidude uliovaa kama kobe la nyumbani kwetu. Hebu ingia ndani.
Ah, mimi siingi.
Ingia ndani.
Shikamoo.
Unaweza kuniambia toka asubuhi ulikuwepo wapi?
Mama, mimi nilienda kwa baba. Nilienda kujaribu kuongea naye ili niweze kuona kama anaweza akaja tena kwako na kukuomba samahani ili aishe. Maana mimi haya maisha siyafurahii. Lakini baba sikumkuta, nilikutana na mdogo wangu Nino na akanitolea maneno machafu.
Nilikuambiaje kuhusu babako? Kwa hiyo unanidharau mimi? Si nilikwambia usiende kwa babako? Kwa hiyo mimi si mamako, hutaki kunisikiliza, si ndio? Masuala ya babako haya kuhusu. Ulishawahi kumuona Nino anakanyaga hapa? Kwa nini unapenda kujipendekeza pendekeza? Watu hawakupendi lakini bado unaenda unajipendekeza. Eh? Kama angekuwa baba mzuri angekufuata wewe kwanza. Na wewe ndio mkubwa.
Nisamee mama.
Sasa nisikilize. Nikikuona tena unaenda kwa babako, nitakufukuza hapa kwangu. Unanisikiliza? Hebu nitokee hapo mbele yangu mimi.
Kibena analia usiku na mchana, anaomba upendo urudi nyumbani tena. Mikono ya mama imechoka kwa huzuni.